Ego anamiliki hili gari hapa, amempa Chima liendeshe ili wanamletea pesa kila wiki, lakini anamwendesha kinoma yani. Sasa leo gari limemharibikia njiani, Ego akawa analisukuma ili alifikisha na kulipeleka na nini, lilikuwa zito kishenzi yani. Chima kila siku huwa analalamika ili gari linamsumbua kila kukicha, yani kila siku linaibua tatizo jipya, lakini akiwasilisha kwa bosi wake anamuona kama anatania hivi. Sasa leo kampa kazi ya kulisukuma ili aone namna ambavyo huwa anateseka nalo barabarani. Noma sana mazee. Huyu bosi leo akawa analiona gari ni zito mno. Ego alipochoka kulisukuma akamwomba Chima ashuke ili arekebishe na nini. Kama haitoshi akamwomba na msamaha kwa kila kitu ambacho alikuwa anamfanyia. Yani ashaona uzito wa hili gari. Chima kweli akashuka kwenye gari kisha akaenda kutengeneza chuma na chuma ikakaa mkao kabisa. Bibi alipoliwasha tu ngoma ikaitika. Ego alishangilia kishenzi hadi akamkumbatia mwana. Lakini mchizi hakuwa na shida na kazi, akawa amesepa maana amechoka manyanyaso na mbiwa. Kutokana na kile ambacho kimetokea leo, Ego ndo akajua kumbe mwana anapitia magumu kinoma kwenye hii kazi. Maana yeye katembea nayo masaa machache tu lakini imemtesa kinoma. Vipi ambaye huwa anashinda nayo? Noma sana hii. Lakini cha kushangaza ni kuwa aliporudi nyumbani akakutana na ex wake. Hey! Huyu mchizi anaitwa Jackie, alifungwa jela kwa kesi ya mauaji, kwa hiyo kwa sasa amerudi mazee. Vurugu kubwa mno zilitokea hapa ndani. Mwisho Igu akampulizia dawa usoni mchizi. Jackie naye hakuwa mnyonge, akamkita na visu vya tumbo bibie. Lakini Ego alipambana hadi akafanikiwa kukimbia. Sasa kutokana na damu nyingi ambazo zimevuja kwa Igo, uchovu mkubwa na nini, bibie kufika mbali mazee, akazimia njiani unaambiwa. Lakini bahati nzuri ni kwamba tukamwona mtu amekuja kutoa msaada mazee. Hatujui huyu mtu ni nani. Sasa tukatupa wiki kadhaa nyuma. Sasa Madamu Igo anachokitaka kwa Chima ni pesa tu, hajali amefanya kazi au hajafanya kazi, hajali karekebisha gari au vipi, anachokitaka ni pesa yake tu. Chima akasema gari inamsumbua sana, matatizo anaongozana kila kukicha, likiisha hili linakuja jingine, sijui AC na nini. Chima, umelogwa? Hapana ma, maana tangu nikupe hii gari yangu ya kifahari nasikia matatizo tu kutoka kwako. Hii ndo gari ya kifahari madam? Nilipokupa ilikuwa ya kifahari? Hapana madam, hii gari iko hivi hivi tangu umenikabidhi. Ego anachokitaka ni pesa tu, hataki maelezo yote yale. Lakini Chima pesa hana, ameitumia yote kurekebishia gari. Igu akajipanga tayari kwa vita, akakiwasha kishenzi, yani mixer na kung'ata. Noma sana hii. Huyu mzee anaitwa Papa Ejima, analewa kishenzi. Ni binadamu mwenye uwezo mkubwa mno wa kulewa. Anaweza kuchanganya pombe za kila aina na halewi kirahisi. Na akimaliza kunywa anatoa maelezo badala ya pesa. Yaani pesa hana. Lakini Igu leo hataki utani kabisa kwenye pesa. Papa Ejima akasema atamletea pesa yake wiki ijayo. Vipi kama nikikupokonya hizo nguo? Na ukatembea uchi barabarani itakuwa vizuri eh? Hiyo ni nzuri sana, naweza kutembea hiyo. Yaani hapa ni pombe tu ndo zinajibu, sio yeye aise. Ego akaona huu ni ujinga sasa. Yaani unilipe pesa yangu wiki ijayo na umelewa leo. Akachukua bakora mchape mchizi, acha mzee akimbie. Alikimbia vibaya mno. Chima anaishi na mdogo wake anaitwa Ada. Bibi hajui kabisa kupika unaambiwa. Sasa leo kajitahidi kishenzi kutengeneza sijui mchuzi gani huu. Chima alipoushika akashindwa kabisa kuelewa. Hiki ni nini? Hiyo ni supu na mafuta. Hii ni supu ya mafuta. Kwa nini hii supu inacheza kwanza? Hii ni rangi gani sasa? Kaka, hiyo ndio inatakiwa kuwa hivyo. Mafuta ndo nafanya icheze hivyo. Chima alilalamika kishenzi yani. Lakini kama haitoshi, mwana alimpe 4,000 anunue nyama, bibi hajanunua hiyo nyama. Akasema vitu vimepanda sana bei huko sokoni. Kwa hiyo ndo maana kanunua hivyo tu, hajanunua nyama. Chima alilalamika kinoma kuhusu hii mboga maana imepikwa vibaya mno. Kama haitoshi, Chima akamtaka Ada wale wote na nini, lakini Ada akagoma. Yaani kapika chakula mwenyewe kibaya, lakini yeye mwenyewe hawezi kukila. Yaani ukikuta huu mpishi wa namna hii, hakikishi hicho chakula hauli. Noma sana mazee. Basi bana, Chima leo amepakiza mteja analalamika kinoma njia nzima. Gari haina AC na nini, yani joto ni kali mno humo ndani. Na kama haitoshi, harufu kali mno inatoka. Basi mabishano yalikuwa makubwa mno kwenye gari. Baada ya mabishano makali, mteja ikabidi ashuke tu, maana amekaa kwenye gari kama yupo kwenye tanuru la moto hivi, joto ni kali mno. Aliposhuka tu si akagoma kulipa nauli, kilipigwa vibaya mno hapa nje. Chima hataki kabisa ujinga kwenye pesa yake. Walivurugana vibaya kishenzi. Wasamaria ikabidi waingilie hii vita na nini, maana washikaji wangeuana mazee. Noma sana hii. Sasa kutokana kile ambacho kimetokea leo, Chima karudisha gari ya Ego. Amechoshwa kabisa na haya maisha unaambiwa. Maana kila siku analipa pesa marejesho, lakini bosi wake hataki kurekebisha hiyo gari. Wakati anaongea na bosi wake, yeye alikuwa biza na hesabu pesa tu, haongei na mtu. Hivi ishawahi kukutokea hii eh? Umesikia nilichosema? Unataka nifanye nini? Kwani unapiga makelele? Chima, kwani unalalamika kama mwanamke? Mimi nalalamika. Unasemaje hii ni mbovu? Mimi ndo nimeiharibu. Unasema AC ni mbovu. Naonekana kama AC hapa. Oili inavuja. Naonekana kama oili. Tairi zimeisha. Nafanania na tairi. Unataka mimi nifanye nini? Nimekuja hapa mimi na wewe tuongee. Labda utaelewa maumivu yangu. Hii ni gari yako. Nasema hivi, kwanza nashukuru kwa kunipa hii gari niendeshe. Asante kwa asilimia ulizonipa nilipofanikiwa kuleta kiasi ambacho kinahitajika. Sasa nawezaje kuleta hesabu yako kamili kama matatizo hayaishi? Kama sio hili litaibuka lile. Natumia hadi pesa zangu mwenyewe kurekebisha hii gari. Ukifanikiwa kuirekebisha hii gari, walau itakuwa rahisi. Tengeneza hata AC tu ili wateja wawe na amani kwenye gari. Naweza kutengeneza pesa nyingi sana na wewe utatengeneza pesa pia. Chima, wewe ni mjinga. Haya nijibu. Nilipokupa hili gari ilikuwa na tatizo.
Haikuwa na tatizo wakati nakupa. Kama umeiharibu nenda kairekebishe mwenyewe. Chima haelewi. Yaani yeye ndo akatengeneze tena. Madam, wakati unanipa hii gari niende kuirekebisha Saidi Mila. Wewe kumbe ni mjinga eh? Mtu anakupa kitu kibovu na unakubali eh? Chima ameyakanyaga kwa bosi wake mazee. Amebaki anatoa macho tu. Unaniangalia nini? Oh, unataka kunipiga Chima eh? Njoo nipige. Njoo nipige Chima. Unanikodolea macho hivyo kwa sababu gani? Chima akasema hivi, unajua nilichopitia leo? Nimepigana na mteja kisa nimembeba kwa gari yako. Kwa sababu nataka kufikia malengo yako tu. Haina shida. Chima akachukua ndinga yake akawa ametembea. Anaona kabisa hawezi kushindana na Ego mazee. Ego ni mtata kishenzi unaambiwa. Ada ni chizi mapenzi kishenzi. Kwa sasa yupo kwenye penzi zito kinoma na Michael, mshikaji ambaye anajua kabisa ampendi na mwanamke mwingine, lakini bado kang'ang'ania hapa hapa ili kubembeleza penzi lake. Ada akamletea Michael iPhone mpya kabisa, akasema hiyo ni kwa ajili yako tu, halafu tuone kama yule mpenzi wako mjinga anaweza kukununulia hiki. Nilipokuambia anaweza kubadilisha maisha yako, unahisi nilikuwa natania eh? Michael haelewi katoa wapi hizi pesa za kununulia hii simu. Unadhani mimi ni wa kawaida eh? Mimi nina pesa, hapo nimechukua kidogo tu. Lengo langu ujue na kupenda. Yaani sijui umeona nini kwa yule mpenzi wako, anakupa nini ambacho mimi sina. Hebu niangalie mzee, niangalie vizuri. Michael akamvuta karibu na nini, sikapewa simu. Penzi limezaliwa rasmi. Mtu akishahongwa tu ni kama kanunuliwa hivi, hawezi kukataa kwa chochote kile. Noma sana mazee. Sasa mida fulani hivi Chima akawa anatafuta kinoma kibubu chake cha pesa, alikuwa hakioni. Alisaka kila mahali, kibubu hakipo. Alifungua sana kwenye kitanda lakini hakukiona. Saka kishenzi. Ikabidi amuulize Ada kama amekiona na nini, lakini Ada naye akasema hajui kiko wapi. Kumbe ile simu imenunuliwa kwa pesa za Chima ambazo alikuwa anadunduliza unaambiwa. Hey, noma sana hii. Kwa hiyo nifanye nini? Nenda katafute. Unajua unavyokuwa mtu mzima, kumbukumbu nazo zinapotea. Nenda kaangalie tu. Chima haelewi, katafuta kila sehemu alafu anaambiwa katafute tena. Nina uhakika kipo ndani tu, nenda katafute vizuri. Chima karudi tena chumbani kutafuta mazee. Papa Ejima anaishi na mke wake anaitwa Njideka. Ukisikia wanawake wa Mbeya ndo huyu sasa. Yaani huyu ni namba moja. Umbea wote wa hapa kijijini anao mkononi. Na hawezi kabisa kufunga akipata umbea. Kwa sasa washikaji wana ugomvi, kwa hiyo hata chakula Njideka anajipikia kwa ajili yake tu. Yeye anamwacha mshikaji na njaa yake na nini. Noma sana hii. Papa Ejima licha ya kuwa na njaa hawezi kabisa kuonyesha mbele ya mke wake. Kwa ninavyokutazama inaonyesha kabisa unataka huu msosi. Papa Ejima akasema, ngoja nikwambie kitu. Sitakula chakula chako humu ndani hadi uniombe msamaha na mbuzi beberu. Njideka akacheka kishenzi, yani hadi akapaliwa. Ngoja kwanza, mbuzi wa kike au wa kiume? Inatakiwa iwe mbuzi mkubwa tena wa kiume. Njideka mbavu alikuwa hana. Sasa kwa nini tusifanye ng'ombe kabisa? Maana huo ndo mkubwa. Unadhani natania sio? Ngoja nikwambie kitu. Siwezi kula chakula chako tena. Sio chakula cha mezani tu, hata chakula cha kitandani siwezi kula hadi uniombe msamaha na mbuzi niliyokuambia. Basi bana, usiku Papa Ejima alipigwa na njaa kali mno, akawa anakunywa maji tu na nini. Alipoona ngome imezidi, akampima kama Njideka amelala na nini, kisha ikabidi aende jikoni kusaka msosi. Lakini bahati mbaya ni kwamba Njideka alikuwa hajalala bana, akamfuma mwana kwenye harakati mazee. Njideka amemkamata ndege wake tena kiulaini sana. Kwa hiyo hautaki mbuzi tena? Kwa nini umekatisha mfungo wako wewe? Ungeendelea kubaki na njaa zako tu hadi ufe, ili nibaki mimi mjane. Hii ndo mipango yako, si ndio? Natamani sana kuwa mjane. Ukiwa hai kama hivi hauna faida kwangu. Ukifa utakuwa na faida kubwa sana kwangu, kwa sababu wajane wanafaidi sana. Wakianza kunipa zawadi kama mjane, nitapata mwanaume mwingine anayekuja kunijali. Kwa hiyo nikifa utapata mwanaume. Ndiyo, mwanaume kamili, sio mwanaume nusu kama wewe. Mimi ndo najilaumu, ndio maana wazazi wako walilazimisha nikuoe, ndio maana sikutaka hata kulipa mahali. Ishukuru sana familia yako ilikulipia mahali, la sivyo ungebaki single maisha yako yote. Michambo mingi na majigambo yakaendelea hapa, mtu wangu. Noma sana hii. Na kuhurumia tu. Mwanamke gani anaweza kuwa na mwanaume mwenye kibamia? Nina tango na sio kibamia. Bora ufe nikutane na mwanaume kamili. Mwanaume kamili. Maana ulichokibeba kwenye suruali yako ni kidogo sana, hakiwezi kufanya chochote kile. Njideka akampokonya chakula chake mazee, akaishia kuonja tu. Noma sana hii. Siku nyingine tena vita ya mfanyikazi na bosi wake ikaendelea. Ego hapa anadai pesa yake, lakini Chima ameshaipoteza. Basi vita ilikuwa kubwa mno, naambiwa. Chima akakoswa kupigwa na mti, vurugu likaendelea hapa. Lakini hakukaa vizuri pia, akakoswa na kiatu tena. Hey, vurugu zilikuwa kubwa mno. Mambo yalipozidi kuwa mambo, Chima alikimbia kishenzi unaambiwa. Noma sana hii. Upande wa pili kwa Ada anaendelea kujipendekeza kwa mchizi na nini. Si unajua tena mwanamke akiwa anataka uhusiano atafanya kazi zote kama mke mazee. Noma sana hii. Lakini Michael anashangaa kinoma, huyu ni mwanamke wa aina gani? Ada anasisitiza aletewe kila kitu kichafu humo ndani asafishe na nini. Noma sana mazee. Si nipate na mimi kamoja kama haka eh? Si mnaona eh? Au mnasemaje wazee? Usiku wakati Igo anaingia ndani akaguswa na mtu kwenye bega. Hey! Alikuwa ni Chima bana, amekuja kuomba msamaha kwa Igo na nini, na kama haitoshi amemletea kiasi cha pesa ambacho alikuwa anamdai hapa. Ndio maana unanishika unavyojisikia. Toka! Mchizi akataka kusepa. Chima rudi hapa. Akarudi tena. Nimekuambia uondoke, unatembea. Umesema niondoke. Kwa hiyo nifanye nini sasa? Kwa nini uko hapa? He, Nimesema nimekuletea leta. Chima akaanza kumhesabia pesa yake pale na nini, lakini bibi akampokonya yote. Kulikuwa na pesa zake pale zote kaondoka nazo Igo. Noma sana hii. Madamu wewe ni mkorofi sana na sio vizuri. Kufanya kazi kwako haimaanishi unitukane unavyoweza. Hata hivyo mimi ni mkubwa zaidi yako wewe. Naweza kuwa kaka yako. Unavyoongea na mimi, unavyonifanyia, haupaswi kufanyia watu hivyo. Chima, umeota mabawa. Unaweza kuongea na mimi unavyotaka kwa sababu umeanza kuniibia pesa zangu, si ndio? Pale pale Igo akampokonya funguo za gari yake. Akasema hawezi kumwajiri mtu alafu aanze kumtukana. Noma sana mazee. Chima aliporudi nyumbani akakuta viatu vya kiume mlangoni. Akashangaa kinoma yani. Ikabidi avibebe ili aingie navyo ndani tu, kisha akafunga na mlango vizuri kabisa. Sasa Ada alipofika sebleni alishtuka kinoma kumuona kaka yake. Hakutegemea kabisa kumuona muda huu. Chima akasema, haukusema kama umenunulia viatu. Umenunulia, si ndio? Ada hana majibu hapa, alikuwa anajiumauma tu. Sasa wakati wanaulizana mmiliki wa hizi sendo, Michael akatoka bila kujua kama mchizi yuko hapa. Yesu wangu, usijali mzee. Yesu yupo mahali ametulia tu, anakunywa juisi ya mlija na anaangalia My Demon. Halafu unamsumbua sumbua tu hapa. Hebu njoo mzee, njoo. Washikaji wakaanza kujitetea, sijui alikuwa anafanya project, sijui nini. Yani maelezo ya uongo ni mengi mno. Chima likiamsha kinomu naambiwa. Baada ya Chima kuacha kazi, kila dereva alikuwa anapewa kazi ya kuendesha hii gari alikuwa anagoma mazee. Maana kiasi cha marejesho ni kikali mno. Egu anachokitaka ni 140,000 kwa wiki. Noma sana mazee. Upande wa pili kwa Ada anaomba msamaha kwa Michael kwa kila kitu ambacho kilitokea siku ile na nini. Bibi anapiga hadi goti kabisa unaambiwa. Pale pale mashine ya umbea ikafika. Hey, haicheleweshagi hii. Unampigia magoti mwanaume? Mwanaume mwenyewe sio hata wa maana. Ni huyu, hii choo ya umma, malaya ya jamii, ambaye anahangaika na wasichana wote wa hiki kijiji. Anabeba kila aina ya uchafu. Kama angekuwa anajikuna huyu, vingekuwa vinadondoka vitu hapa vya ajabu mno. Watoto, wanyama na kila kitu kingekuwa kinadondoka. Kingekuwa kinaonyesha wapi ambapo umetumia. Noma sana mazee. Shangazi, usimwambie kakaangu. Kama neno likiniponyoka nitasema kwa neema ya Mungu. Nimesikia kwa watu eti unatumia pesa kumnunua huyu mjinga. Nikajiambia mimi mwenyewe sio kweli. Kwa hiyo ni kweli, si ndio? Wenzako wanachukua pesa kwa matajiri, wewe unaenda tofauti kabisa. Unampa mwanaume pesa badala ya mwanaume akupe wewe. Usijali, sikuwa na uhakika kabla, kwa sababu nishathibitisha nabeba kama mwenge. Moja hiyo. Huku Papa Ejima amejichukulia chombo chake kina nyama kishenzian, anakula nacho bata tu naambiwa. Yaani kutamba ni yeye tu. Kwani kuna uhusiano gani kati ya mwanaume mwembamba na wanawake wenye nyama? Hebu niambieni hapo chini. Niambieni kuna uhusiano gani hapa? Sasa Papa Ejima hataki kujuana kabisa na mtu. Ego anapambana kumuita kwa jina lake na nini, lakini mwana analikana. Yaani unione niko na zigo jipya, halafu lete mazoea, Na kukataa mchana kweupe kabisa. Papa Ejima naye akawa amejikataa mazee. Akasema anaitwa Robinson na sio Papa Ejima. Na hataki mazoea kabisa. Ego anashangaa namna ambavyo mchizi anaonyesha mapenzi yake waziwazi na nini, na anajua kabisa ameoa huyu. Noma sana hii. Haikuchukua muda sana, Njideka akaja kusambaza umbea kwa Ego. Hey! Papa Ejima alipomwona mke wake anakuja, akajificha chini ya meza. Mambo yameharibika dakika za jioni kabisa. Ego alipomwona Njideka anakuja, alifurahi kinoma yani. Maana huyu mtu alikuwa anatamba hapa, akamkataa, akampiga mikwara mingi. Sasa mwenye chombo ndo anafika. Hatari hii. Sasa kabla Njideka hajaongea umbea wake, akamwona mume wake chini ya meza mazee. Hey! Mchizi kashaonekana unaambiwa. Ikabidi ajitoe mwenyewe tu, hana namna tena hapa. Mkeka umeshachanika. Noma sana hii. Papa Ejima alipopata upenyo tu, alikimbia kishenzi, alitoka mbio mno. Mashine ya umbea nayo ilitoka spidi kama mwanga. Ilikuwa spidi vibaya mno. Baada ya muda Ada akarudi nyumbani ana wasiwasi kinoma yani. Chima haelewi nini ambacho kinaendelea. Ada kuna kitu akamwambia Chima. Hey, washikaji wakaja na fujo kinoma kumtafuta Michael. Bibia anaitaka simu yake mazee. Si amegoma kumsamehe. Noma sana hii. Kweli bana Chima kafanikiwa kumpokonya Michael iPhone ambayo aliletewa na Ada. Mchizi hakutaka kabisa hata kumpa laini yake. Maana ni mshenzi tu. Kakubali vipi kuletewa simu na mwanamke? Anakubali vipi kuongwa? Noma sana hii. Basi bana Ego hakuacha kumtafuta dereva kwa ajili ya hii gari na nini, na kila dereva aliyokuwa anampata akimwambia alete 140,000 baada ya wiki anagoma kabisa, maana hiki ni kiasi kikubwa mno cha pesa mazee. Noma sana hii. Ego anashangaa kwa nini wengine wote wanakataa hili dili na Chima alikuwa anawezaje? Siku zote wanasema ulichonacho hauwezi kuona thamani yake hadi siku ambayo utakipoteza ndio utakuja kugundua sasa kumbe hiki ambacho ulikuwa nacho kilikuwa ni cha thamani kubwa mno. Basi bana haikuchukua muda sana, Ego akamfuata Chima, anataka arudi kazini kwa mara nyingine tena, lakini Chima akawa amegoma kuchukua funguo za gari na nini, hataki tena kufanya kazi nayo naambiwa. Na kama haitoshi akamfukuza nyumbani kwake. Noma sana hii. Basi bana Ego aliporudi nyumbani akakutana na kitu kizito. Huyu mchizi anaitwa Jackie, ni ex wake Igo, alikuwaga jela, kwa hiyo ndo amerudi hapa mazee. Noma sana hii. Vurugu kubwa mno likatokea hapa mtu wangu. Mchizi akamkaba kisawasa wana nini, Ego akachukua spray akampulizia mwana, akapata upenyo kwa ajili ya kusepa. Jackie akachukua kisu akamkita Ego.
Hey, lakini kama haitoshi, bibi akafanikiwa kuchomoka hadi akafika barabarani, lakini alikuwa hoi vibaya mno. Hakufika mbali, akaubwaga chini. Hapo ndipo mchizi alipokuja kumpa msaada sasa. Noma sana hii. Baada ya muda kupita, Ego akapata fahamu, akawa ameshtuka mazee. Ada alifurahi kinoma kumwona mgonjwa wake ameshtuka hapa. Ego haelewi kafikafikaje hapa. Huku mashine ya umbea ikaleta ubuyu wa moto mno. Ikasema Ego amechomwa na kisu. Halafu Chima akamchukua akampeleka kwake. Huwa anasema kila siku Ego analala na wanaume wote ambao wako karibu naye. Ndio maana Chima akampeleka kwake. Huwa analisema hili kila siku. Hatimaye Mungu kanionyesha. Muda huo Papa Ejima alikuwa biza na kula tu. Kwa nini hausemi kitu? Kwa sababu sina cha kusema. Angalia Njideka, nikikuangalia tu naona unadanganya. Inakuwaje Chima atoke na Ego wakati wale ni kama paka na panya? Hiyo inaingia akilini kweli? Na hisi kiuchumi, kibiolojia, kifizikia, kisaikolojia na kila kitu hakipo sawa upande wako. Hebu lifikirie hilo. Unavyotaja masomo kama ulifaulu vile wakati ulikuwa na F zote. Somo pekee ulilopata A ni biolojia peke yake, nayo kwa sababu tu ya reproductive system ulionayo hapo. Hey, kwa sababu umezibeba hapo. Hata hivyo sina muda na wewe. Una bahati nipo kwenye mudi yangu nzuri tu. Sina muda kabisa wa kukujibu, sawa? Upande wa pili huku hali ya Ego inaendelea vizuri kabisa. Akataka kujua nini ambacho kinaendelea na nini. Chima akasema alikuwa anarudi nyumbani akamkuta njiani ameanguka. Akawa amembeba akamleta nyumbani kwake kumpa msaada. Nimelala kwa siku ngapi? Ni kama siku 3 hivi. Na mtu aliyekuwa anakuhudumia ni Ada ambaye anasomea udaktari. Ego akasema anapaswa kwenda polisi kuripoti. Chima akashangaa kinoma, unaenda kumshtaki nani sasa? Ego akasema aliyekuwa mume wake. Bibi akaturudisha nyuma miaka 5 iliyopita. Akasema wazazi wake walifariki akiwa mdogo sana, kwa hiyo akalazimika kulelewa na bibi yake. Baada ya muda kupita, aliolewaga na Jackie na nini, mwanaume ambaye kila mtu alimkataa. Hadi rafiki yake wa karibu Vivian naye alimkataa mazee. Hakutaka kabisa Ego aolewe na Jackie na nini, lakini yeye akalazimisha. Akachagua kuolewa na Jackie, akawapiga tofali kabisa wote ambao walikuwa wanaipinga ndoa yake. Kipindi cha mwanzo mwana alikuwa anaonekana mwema sana, lakini kwa ndani alikuwa mkali vibaya mno. Jackie akawa anamlazimisha kula chakula ambacho hakipendi na nini. Mwana alikuwa anamnyanyasa kishenzi unaambiwa. Kama haitoshi, akawa anamlazimisha kufanya mapenzi kinyume na maumbile, kitu ambacho ni hatari sana kwa mwanamke. Na kama ikitokea amekataa, mwana anakiamsha kishenzi. Kwa hiyo mchizi akawa anatumia nguvu na kipigo cha maana mno. Noma sana hii. Kwa hiyo zoezi la kumpiga likawa endelevu, kila mara akawa anapokea kipigo cha maana tu. Jackie akamwambia Ego kuwa hauwezi kunikimbia, popote utakapoenda nitakufuata na nitakurudisha nyumbani. Mchizi ni katili kinoma yani. Kipigo kikawa sehemu ya maisha yake ya kawaida kwenye ndoa na nini. Mwana anapiga kama anapigana na mwanaume mwenzake hivi. Yaani anapiga kama anapigana na bondia. Noma sana hii. Kama haitoshi, Jackie alikuwa anamfungia ndani Ego muda wote. Kazi yenyewe aliyokuwa anaifanya akawa ameacha na nini, akawa ni mtu wa kujifungia ndani, ana majonzi kinoma yani. Jackie akasema, sipendi ukiwa hivi. Huyu sio mwanamke niliyemuoa. Nakupenda sana, lakini nielewe nikisema kitu, fanya kitu kwa ajili yangu. Mchizi akamwambia kesho wataenda benki kufungua akaunti ya pamoja na nini, na pesa zake zote atahamishia kwenye hiyo akaunti mazee. Bibia hakutaka, lakini kwa sababu ya ukorofi wa Jackie akaamua kubali tu. Sasa kutokana na kile ambacho kinaendelea, Cecilia akampigia simu mshikaji wake Vivian anataka msaada mazee. Kwa hiyo akapanga mpango kuwa kesho mapema sana atakuja kuvunja mlango ili amtoroshe hapa nyumbani. Noma sana hii. Lakini cha kushangaza kesho yake ni kuwa akapokea taarifa za kutisha mno. Rafiki yake Vivian ameuawa mazee, tena ameuawa kikatili mno. Noma sana hii. Sasa nani kahusika na haya mauaji? Kwa nini aliuawa kipindi ambacho Cecilia alikuwa anahitaji msaada? Umejiuliza hiyo eh? Basi bana, maaskari wakachukua vitu muhimu kwa ajili ya kwenda kufanya DNA test na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Kwa hiyo mtu aliyekuwa anakuja kumuokoa naye amekufa. Noma sana mazee. Kama haitoshi, Cecilia akahisi aliyehusika na mauaji ya rafiki yake atakuwa ni mume wake. Kwa hiyo akawapigia simu maaskari ili awape sample za mume wake waende akapime na nini, maana anahisi kabisa ndo akahusika na mauaji ya Vivian. Basi bana, baada ya vipimo iligundulika kuwa Jackie alihusika na mauaji ya Vivian. Ego alilia kichenzi unaambiwa, maana mchizi alimuua rafiki yake wa karibu sana. Baada ya upelelezi kufanyika, ikaja kugundulika kuwa huo ulikuwa utaratibu wa Jackie. Sasa kutokana na tukio ambalo alilifanya la mauaji, alihukumiwa kwenda jela miaka 20. Alimwambia kuwa wewe ni wangu, popote utakapokuwa nitakutafuta na nitakurudisha nyumbani. Wewe ni wangu tu. Nikaogopa, ikabidi nikimbie Abuja, nikaja kuishi kwenye nyumba ya bibi yangu hapa, na bado amenipata pia. Si alitakiwa kuwa jela? Ndiyo, nina uhakika ametoroka yule. Sasa leo mashine ya umbea na mume wake wanasafiri kwenda Abuja aisee, lakini kwenye gari haiachi kuchakata umbea unaambiwa. Ikawa inamwambia mtu aliyekaa nayo karibu na nini, ikamuuliza unamjua Ego? Si yule mwanamke mwenye mgahawa? Si amekufa yule? Anasikia. Amekufa wapi? Yupo Hai kabisa. Chima alimuokoa akampeleka nyumbani kwake. Papa Ejima anamtaka asiongee, lakini hapoi wala haboi. Mdomo wake hauwezi kunyamaza kabisa, si alipewa bure. Sasa kama Chima alimuokoa, kwa nini kila mtu anahisi amekufa? Kila mtu anahisi hii kazi naifanya mikono mitupu. Kama hujabarikiwa hauwezi kuelewa. Nina maono ya kinabii na ndio maana kila taarifa ninayotoa ni ya kweli. Nina uhakika kabisa Chima na Ego wanatoka kimapenzi kwa siri. Ni wapenzi wa muda mrefu sana wale. Kwa hiyo wametumia hii kama sababu ya kumpeleka nyumbani kwake. Ndio maana sasa hivi wanakula mechi huru mno. Kumbe Jackie alikuwa kwenye hii gari bana. Mchizi akaomba ashukie hapa na nini, maana kazi yake bado haijakamilika. Sasa Ada akiwa njiani yuko bize na simu anachati, bahati mbaya akaparamiana na Jackie. Hey, huo ndo ukawa mwanzo wa kufahamiana kwa hawa watu wawili. Kama unavyojua Ada ni chizi mapenzi kishenzi yani, akajikuta kampenda kinoma Jackie. Jackie naye kwa kumpamba akampa na sifa kibao unaambiwa. Ndo akazidi kumpagawisha kabisa bibi unaambiwa. Noma sana hii. Halafu kama haitoshi mchizi akajitambulisha kwa jina la Raymond, akasema ametokea zake United States huko. Kwa hiyo akazidi kumpagawisha zaidi Ada. Urafiki wao ukaanzia hapa mazee. Huyu bibia ni mwepesi sana kuamini watu. Upande wa pili Kuigo akaomba msamaha kwa kila kitu ambacho walimfanyia mchizi na nini. Alikuwa mkali kwa mwana kwa sababu hakutaka kabisa wajue yeye ni nani, lakini uhalisia ni kuwa ana moyo mzuri sana bibie. Huku Ada akaanza kupiga stori na Jackie kwa njia ya simu bila kujua anaongea na gangster kabisa. Kilichomchanganya ni kwamba mchizi alijitambulisha kwa jina la Raymond. Kwa hiyo kama angejitambulisha kwa jina la Jackie alikuwa anamjua vizuri sana. Sasa wakati wanaongea na simu, mchizi akaomba kama vipi aende akamtembelee nyumbani kwake na nini, amemwandalia na zawadi kabisa. Ada akawa amekubali. Alifurahi kinoma kusikia kuwa kuna zawadi unaambiwa. Yaani tangu azaliwe hajawahi kupewa zawadi na mwanaume. Huyu ndo mwanaume wake wa kwanza kumpa zawadi. Kwa hiyo hii ikamchanganya sana. Taratibu Chima na Ego akaanza kupendana bana. Mapenzi ni mazoea tu. Ukimzoea mtu sana unajikuta unampenda. Noma sana hii. Kwa namna ambavyo mnaona wanaenjoy washikaji, penzi lao limeunganishwa na 1250 tu. Yaani soda ya buku na biskuti ya 250. Noma sana mazee. Sio nyie ambao mnataka mnunuliwe vitu vya gharama ndo muenjoy penzi lenu na nini. Hakikisheni mnaenjoy kwa pesa ndogo tu mlionayo. Sio lazima mfanye kama watu ambao wana pesa nyingi na nini. Noma sana hii. Mida fulani vya usiku Ego akataka kujua kwa nini mchizi hajaoa hadi hivi sasa na nini. Mchizi akasema ana uwezo wa kuzalisha. Kivipi? Chima akasema kipindi nikiwa mdogo nilipata ajali. Madaktari wakasema labda miujiza itokee tu kumpa mwanamke mimba. Nilikuwa na mahusiano kadhaa na wanawake, lakini kila walipojua ukweli kuwa mimi siwezi kuwapa mimba, walikuwa wananiacha. Kwa hiyo ikabidi nibaki mwenyewe tu. Basi bana Ego na Chima wakajikuta kwenye penzi zito mno. Penzi ambalo sio la kulazimisha, penzi ambalo sio la kusubiri majibu miezi 6. Penzi fulani hivi la ukweli mno. Noma sana mazee. Ukimpenda mtu hakikisha unamwambia pale pale. Usisubiri sijui mpaka kesho, sijui kesho kutwa, unaweza kuwaiwa na mtu mwingine tena. Mwambie hapo hapo tu. Akikubali sawa, akikataa sawa. Na ukiambiwa mkubalie tu mwenzako hapo hapo. Au kama unamkataa mkatalie tu. Sio lazima umzungushe miezi 6, sijui mwaka mzima, sijui na nini. Noma sana mazee. Basi bana Ego akasema nafikiria kurudi Abuja ili akafungue kesi yake upya kabisa. Chima akasema atakuwa naye bega kwa bega kwenye kila hatua. Basi mabusu mengi mno yakapigwa hapa na nini. Noma sana unaambiwa. Sasa baada ya kutoka chuoni leo, Ada akapita nyumbani kwa Jack mazee, mchizi ambaye anamjua kwa jina la Raymond na sio Jack. Mwana anachokitaka ni ndege wake tu. Kwa hiyo akamteka Ada kwa sababu anajua Chima yuko na ndege wake. Na yeye akamtekea ndege wake huku. Noma sana hii. Hii inaitwa win-win situation. Sasa Ada alipotaka kuchomoka, mchizi akamshika. Hey, akambamiza chini. Kisha akamzimisha kwa kumkaba vibaya mno. Alimkaba ile mbaya. Jackie alimuua Ada kwa kumkaba pale pale. Lakini kama haitoshi, Jackie alimbaka Ada pale pale, akampiga na picha, akamtumia Chima. Hey! Chima aliziona zile picha, mchizi kaambatanisha na voice note kabisa. Anatamba kishenzi kuwa dada yake ni mtamu mno na hapa amemzimisha mazima. Akamtaka mchizi akae mbali kabisa na kitu ambacho hakimuhusu mazee. Chima akalia kishenzi, yani kama mtoto mdogo hivi, maana wamebaki wawili tu kwenye familia yao na nini, na dada yake ndo kazimishwa hivyo. Mchizi akakumbuka siku ambayo Ada alimfuata akamwambia kuwa kuna mtu anamsaka Ego na yule mtu ni hatari sana, anaweza kuwafanyia chochote kile. Ada akasema, unakumbuka kilichowatokea wazazi wetu, walikufa wakati wanamsaidia mtu. Chima hakutaka kabisa kuelewa mazee, hakumsikiliza mdogo wake na nini, yeye akachagua kutoa msaada kwa Ego. Kama haitoshi, Ego akawa anajilaumu kwa sababu yote haya yametokea kwa sababu yake. Kama asingekuwa yeye, basi hata Jackie asingekuja kwenye hii familia. Huku Jackie anachimba shimo ili amfukie mtu wake na nini. Noma sana mazee. Chima alikuwa analia kinoma, kauliwa ndugu yake pekee aliyekuwa naye duniani. Muda huo Jackie alikuwa anamfukia Ada chini ya udongo. Chima akasema atamtafuta kwa namna yoyote ile na akimpata atamuua kwa mikono yake mwenyewe. Upande wa pili huku Jackie ajali kabisa, anamfikia mazima Ada. Safari ya Ada ikaishia hapa mazee, noma sana hii. Huku Chima akasema nitakutafuta, huku Jackie anapiga chepe lake la mwisho mazee, noma sana hii.
Basi bana, usiku mmoja wakati Ego anarudi nyumbani kwake akatekwa na Jackie mazee. Noma sana hii. Mchizi akamchukua kisha akamleta Ego hadi kwenye nyumba ya siri akaja kumficha huku. Jackie akasema huwa hapendi kabisa watu wamwache. Akasema kipindi akiwa mdogo wazazi wake alimtelekezaga. Alichokifanya akawatafuta, alipowapata akawaua. Hey! Kumbe mchizi kuua alianzaga zamani mazee. Akasema alikuwa anawapa somo tu ili wasitelekeze watoto wao. Lakini haikuchukua muda sana, Chima akafika eneo la tukio, akaja kumwokoa Igo na kulipa kisasi cha ada. Ana hasira kishenzi unaambiwa. Kwa hiyo akamfungua Igo alipokuwa amefungwa na nini, noma sana mazee. Kisha Igo akafanikiwa kutoroka mazee. Kwa hiyo Chima akabaki anatoa hasira zake kwa Jackie mazee. Kwa taizi tu akachana jicho lake moja. Hey! Yani mdogo mdogo anamjeruhi hapa, atamjeruhi hadi atakapojutia kumuua mdogo wake. Alipiga kelele kishenzi yani. Jackie alikuwa jeuri kinoma. Hakiri makosa yake kabisa. Yani mchizi ni mgumu kinoma naambiwa. Lakini baada ya muda Ego akafika na maaskari polisi hapa na nini. Kwa hiyo Jackie akakamatwa kwa mara nyingine tena. Sasa ni miaka mingi sana imepita. Kwa sasa Chima ameshazeeka na alioanaga na Igo na nini. Na kama haitoshi walibahatikaga kupata mtoto mmoja wa kike. Washikaji kwa sasa wanaishi maisha ya furaha kinoma yani, na hakuna mtu aliyekuwa anawasumbua. Lakini bahati mbaya ni kwamba Jackie alikuwa bado anawawinda. Leo akarudi mazee, mchizi hafi, ni kama kunguni tu. Yani utafanya kila ufanyalo, yeye yupo anakuganda. Yani mchizi kama huyu ukiwa naye kwa mahusiano, kuachana hadi mmoja wenu afe, la sivyo atakuwa anakufuata popote ulipo. Na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Remember Me. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine,